Jina naitwa Benon Elias, ni ndugu wa Shadrack Mshingo.
Mnalo jukumu kwenye zoezi hili la wanafamilia wanaopita kwenda kuomboleza.
Kwa kweli sisi tumepata changamoto tulioipata wakati jengo linaanguka pale dukani walikuwepo watu wawili, lakini hao watu wawili na mmoja kaonekana, mwingine bado hatujamuona.
Naomba tusogee kwenye red carpet, mtaongozwa vyema kabisa wanafamilia. Wengine wote naomba tuwaruhusu waweze kuendelea na utaratibu mwingine. Sasa ni zamu ya wanafamilia ili kuhitimisha zoezi la kuaga.
Na sasa kinachosikitisha ni kwamba huyu ambaye ameonekana alimchukua huyu kijana. Huyu kijana alikuwa ni yatima, lakini alimchukua kama kumsaidia, akawa anakaa naye na anafanya naye kazi. Sasa bahati mbaya huyu mtoto mpaka sasa hivi hajaonekana, huyo kijana hajaonekana. Tulikuwa tunaomba serikali tusaidie, kwa sababu tunashindwa hata kusafirisha huyo mmoja. Tunajiuliza tukifika kule watatuelewa? Maana wao bora, yani wataona kama labda hatujamtafuta mtoto wao. Lakini tulikuwa tunaomba jitihada iongezwe, huyo mtu kwa kweli tumpate mpendwa wetu, ili kama tunasafirisha msiba tusafirishe watu wote, maana tunashindwa tusafirishe mmoja alafu huyu mwingine aendelee kutafutwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali izidi, waokoaji mjitahidi sana tumpate huyo mpendwa wetu, kwa sababu kuna mwili mpaka sasa hivi hatujui alipo, hatujui kama yuko hai au kama ni mzima.
Asante.
Sisi tulikuwa tupate tu taarifa kwamba labda yuko hai au yuko mzima, kwa sababu tunashindwa kumaliza msiba ndugu yetu hatumuoni.